Wale walinzi wakaanguka, mwanaume akafufuka, akawatangulia kwenda Galilaya. Haleluya! Ni nani kama Yesu? Ni nani kama Yesu? Yeye anaweza. Haleluya! Shuhuda wa Bwana aliamini. Shuhuda wa Bwana aliamini. Shuhuda wa Bwana aliamini. Shuhuda ya Bwana aliamini. Shuhuda wa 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 Bwana aliamini.
Kitabu hiki cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 38 mpaka mstari wa 41, 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Mariam amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Tunaona Yesu katika kuenenda kwake anafika katika kijiji kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaingia nyumbani kwa nyumba ambayo kuna Martha, kuna Mariam, kuna Lazaro, walikuwa ni ndugu, wanaishi pamoja. Lakini pale akawa akizungumza Yesu. Katika kuendelea kuzungumza, bila shaka yale aliyozungumza yalikuwa ni mafundisho jinsi wanavyoweza kumwona Mungu katika maisha yao. Yalikuwa ni mafundisho jinsi wanavyoweza kubarikiwa katika maisha yao. Lakini unaona wale mabinti wawili wakagawanyika. Mmoja akawa hana haja ya kusikia Yesu anataka nini, ila ana haja amlishe. Mwingine akawa hahangaiki Yesu amekula au hajala, anahangaika nisikilize. Basi wakajigawa hivyo, mmoja anahangaika Yesu ale, na mwingine anahangaika asikilize kinachosemwa na Yesu. Baada ya muda, Yesu akiwa anaendelea kuongea, anaendelea kufundisha, bila shaka unaona jinsi ambavyo Martha anaongea na Yesu, anamwambia huoni vibaya hivyo ndugu yangu anavyoniacha nitumike peke yangu katika kuandalia chakula, hali yeye amekaa tu hapo anisaidii. Na Yesu akatoa maneno ya amani, akamwambia, sikiliza Martha, wewe unasumbuka ni kweli na unahangaika kwa ajili ya vitu vingi sana, lakini kinachotakiwa Mwambie jirani, kinachotakiwa ni kitu kimoja. Alichokifanya Mariam, amechagua fungu lililo jema. Kumbe kuna fungu jema na kuna fungu baya katika maisha ya kila siku. Unapoamka ukakurupuka ukasahau neno, umechagua fungu baya. Ukakimbilia kutafuta mkate, umechagua fungu baya. Unapoamka na mambo mengi yamekuzidi, unaenda huku na kwenda kule, ni kweli umechagua fungu katika maisha. Lakini Yesu alipokuja kuzungumza, anasema hilo fungu ni baya. Fungu la kutafuta chakula ndio fungu ambalo alichagua Martha, na ilikuwa ni fungu jema tu kwake. Lakini kwa Yesu, Yesu alitaka aanze kumsikiliza yeye kwanza, aanze kusikia kwa nini Yesu amekuja nyumbani kwangu, kwa nini Yesu ameamua kuzungumza na sisi, kwa nini Yesu amefunga safari kutoka mbali. Alipaswa aanze kusikiliza kwanza ujio wa Yesu amekuja kufanya nini kabla hajamhangaikia. Kwa hiyo alipokuja kumwambia hayo maneno, Yesu anazungumza kwa kawaida tu, anamwambia sikiliza Martha, wewe unasumbuka na kuhangaika kwa ajili ya vitu vingi sana, lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja ambacho ukikipata hicho umepata vyote unavyohangaikia. Wewe unahangaikia chakula, wewe unahangaikia sijui maji nioge, wewe unahangaikia sijui chai ninywe, wewe unahangaikia sijui pa kulala. Inawezekana hata hapa silali. Wewe unahangaika na mambo yote hayo. Kinachotakiwa ni kukaa na kunisikiliza. Mungu anataka tukae tumsikilize yeye, atupe direction, wapi twende, wapi tuache kwenda, kipi tuepuke, kipi tukishike. Ukisumbuka kwa ajili ya mambo yote ulimwenguni, mpendwa, utapotea. Ulimwengu ni mzuri. Juzi nilikuwa nazungumza, ulimwengu unapendeza, ulimwengu unavutia. Aliyeumba akasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, na mtu akiipenda, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilicho, akisema kila, maana yake ni kila kitu. Kila kilichomo duniani kinazalisha tamaa ya mwili, kinazalisha tamaa ya macho, kinazalisha kiburi cha uzima. Ukishaipata dunia, vitu vitatu vitakuandama. Ukishaifuata dunia, dunia inazalisha ndani yako kiburi cha uzima. Ukishajenga gorofa ukapanda, ukawa gorofa uko juu kabisa kule, kinachootea ndani ya moyo wako ni kiburi cha uzima. Kwa nini? Umeipata kwa anasa. Kila mtu unamuona fisi, na kama ungepata ya halali ungeheshimu hata wasionacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye anapata kitu dezo, mtu yoyote ambaye anapewa baraka na shetani, baraka ile inakuja na mambo matatu. Kwa pale Martha alitaka aonyeshe jinsi walivyo hawana njaa, jinsi kwao palivyo pazuri, jinsi anavyojua kupika, jinsi alivyo na ukarimu, lakini Yesu hakuona kitu kwa Martha. Kwa sababu gani? Martha anasumbuka muda ambao alipaswa akae chini. Kumbe kuna muda wa kusikiliza, kuna muda wa kugeuka. Mwambie jirani, kuna muda wa kugeuka. Kuna wakati unakuwa mkali we, mkorofi we, mkorofi we. Kuna muda ukifika unapaswa ugeuke. Kuna wakati unakuwa ueleweki, kanisani unasumbua, ibada unachelewa, kila kitu vurugu, lakini kuna wakati Roho wa Mungu anakutembelea, anakuambia sasa wakati wa kuhangaika umeisha, kaa chini, sikiliza wanachokuonya, hawa wanakutakia mema. Iliko tunaletea uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wapendwa wa kuacha mambo yote na kushika fungu lililo jema ambalo katika hilo hautaondoshwa, nalo sio fungu lingine, ni kukaa miguuni pa neno. Fuata neno linaniambia nini? Sungura sio fisi na fisi sio ng'ombe. Sungura akisema mbona ni ng'ombe ni kubwa, ni ng'ombe lina mapembe makubwa, ni ng'ombe lina mguu mkubwa, mbona mimi kadogo dogo, na mimi nile majani mengi sana, Nilingane na ng'ombe, nisikilize, sungura atapasuka, atakufa, hatafika kama ng'ombe, hatafikia ng'ombe, atapasuka. Hapo itakuwa ni mbona nimepasuka? Mungu ana upendeleo ni Mungu. Mbona mimi sifikii kama ng'ombe? Wewe ni sungura, una uzuri wako, una thamani yako, una neema yako. Wengine neema sio wingi wa fedha, wengine neema ni kauli unazowapa watu zinawageuza na kuwaleta kwa Mungu. Neema yako ni uimbaji unaoimba, unachoma watu unawaleta kwa Mungu. Ambao ukimfuata Bakhresa neema hiyo hana, Samia neema hiyo hana, wala wasaidizi wake hawana, umepewa wewe. Afu unasema na mimi nataka niwe ng'ombe nisiwe sungura. Nisikilize, Mungu alimwambia Martha mambo ambayo yanaweza kumsaidia ni kushika fungu jema. Fungu jema ni lipi? Ni lile Mungu anayokutaka kulitenda kwa muda huu. Mungu anataka nitende nini na nishike nini na niache nini? Niache uovu. Mwambie jirani ache uovu. Mwambie usinichukie, mchungaji ameniambia niseme. Maana ni hatari. Sikia mchungaji sana, imeandikwa kinena vibaya mtumishi wa Mungu na pili. Huyo sio mtumishi wa Mungu kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mpende usikie. Alafu kuna ile roho fulani inakujaga kupiga. Ikija neno kwa ajili yako sasa, sasa nifahamu huyu. Nisipokuja kwa ajili yako, ibada ya leo nimepoteza muda. Neno gani lile? Sasa wewe unataka aje? Unataka sauti itoke mbinguni ipige kama hata Waisraeli walikuwa hivyo. Musa akisema asi Musa huyu. Musa akamwambia isiwe kesi, twendeni. Twendeni mkamsikia anayesema nami. Wakaenda na watu walikuwa vichwa ngumu kweli kweli. Unafikiri unamsumbua Mungu? Yaani Mungu ashasumbuliwa sana. Mungu amekaa na watu hatari. Wewe unaiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe bado hujamsumbua Mungu wewe. Vile vilikuwa vichwa ngumu hatari. Wameona bahari inapopasuka lakini hawaelewi. Pale zimeshuka kutoka mbinguni hawaelewi. Wanakula mana wanaanza anawaambia kulete kukutosha, wanaficha. Wanasema hadi kesho. Kesho unakuta imevunda, hawaelewi. Kesho tena wanaficha nyingine. Hawa watu walikuwa kichwa ngumu hatari, na Mungu alitembea nao taratibu huku akiendelea kuwapunguza mpaka alipofikisha watu wawili. Kanaani walifika, walioanza safari mpaka mwisho ni watu wawili, Kalebu na nani? Na Yoshua. Lakini walianza maelfu ya watu. Kwa nini wanapungua taratibu? Kwa sababu ya kumzoea Mungu. Mungu akizungumza na si Mungu, Musa, Mungu anashindwa kuzungumza hivi. Akizungumza Musa, Musa ameniona. Sasa wewe mpendwa, unapaswa ufanye jambo moja. Angalia hili neno, chunguza yale maneno, angalia Yesu anachojibu, angalia Martha anachofanya, angalia na wewe unachofanya, angalia Mariamu anachofanya, angalia na majibu ya Yesu. Utapata hekima. Nini Mungu anazungumza na wewe jioni au mchana wa leo? Utapata hekima tu. Kuna hekima itakuja. Wewe soma hayo. Kuna kitu Mungu anazungumza. Mungu hataki tuhangaike. Ameturudisha Edeni. Ameturudisha Edeni. Uponyaji bure, maisha bure, neema bure, ushindi bure. Yote yamepita na yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anaongeza kaneno, anasema mimi sasa ni mzee, nilipopakwa mafuta nilikuwa kijana, lakini kwa kuishi kote huku sijaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Kinachosumbua ni mikate. Njoo ibadani. Kila unachoambiwa kuhusu Mungu, tunajenga kanisa sina hela. Njoo ibadani. Nisikilize, Mungu anachotaka kwako ukikifanya, habari ya maisha msisumbukie. Mtakula nini? Mtakunywa nini? Mtavaa nini? Mtaoga nini? Maana hayo yote wanayatafuta wanaoitwa mataifa. Wewe sio mataifa. Nasema wewe sio mataifa. Usije ukalogo ukala rushwa. Wewe sio mataifa. Usije ukalogo. Mzee Sotena anakuambia nimeacha 50,000 nije ibadani, na hakuwa na huduma, Amefika anakaa pale mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, kisha akarudi nyumbani. Hakuwa na huduma yeyote, ameacha 50,000. Kelvin, unanielewa? Unanisikilizia kwa mbali. Uongo. Sema dumu. Kila nikija neno langu lako ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Vitu vingine tuambiane. Unaweza kuhubiri neno akajua nini ni mahubiri yanaendelea. Kumbe huko unaambiwa wewe. Mungu tukimheshimu atatuheshimu. Tukimdharau atatuona si kitu. Alafu akawaambia wana wa Israeli, kipindi Gideon analia, mbona mateso haya yote? Mbona tumeambiwa Mungu ndiye alipasua bahari ya Shamu? Mbona tumeambiwa Mungu alimpiga Farao? Mbona tumeambiwa Mungu aliwalisha wana wa Israeli mani? Akuacha huyo Mungu wetu. Leo tunateswa na Wamidiani, tunahangaishwa, mashamba yetu tumenyang'anywa, viwanja vyetu tumenyang'anywa, na ukionekana umelima wanakanyaga kanyaga vilivyoota. Ukionekana umekufa. Kwa hiyo wakajificha kwenye mahandaki. Na Gideon akiwa kwenye shinikizo, ni kihandaki kifupi, amekaa chini ya mwaloni, ni mti huo mwaloni, amekaa chini hapo anatafakari, yuko wapi yule Mungu wetu tuliambiwa ya kwamba amepasua bahari ya Shamu? Je, leo ameshindwa kuwapiga hawa? Alikuwa hajui kwamba wazazi wake walimkosea Mungu, walimtenda dhambi, naye akazaliwa katikati ya laana katika kipindi cha ile miaka 40 ya kipigo cha Mungu, akawa haelewi. Ndipo Mungu akachungulia mawazo yao kipindi wako wanatandikwa. Unajua ukitandikwa usiwaze vibaya. Kuna malaika huwa wanakuja kuchungulia unawaza nini. Huyu wazo la mwisho mpaka usingizi unamtoa ilikuwa ni nini? Hadi usingizi unamchukua, alikuwa anawaza nini? Lile wazo wanazingatia sana malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakati mwingine hata hujaomba unaona upenyo wako. Watu wanasema mbona sijaomba? Mungu anaheshimu mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaza pamoja na kwamba huyo tu hakusema ni Mungu gani? Kwanza sio Mungu. Mbona kama ni Mungu sasa angetotoa? Aliwaza akasema, na yule Mungu yuko wapi yule Mungu? Anamwita maana yake. Mungu akasikia mawazo akafuata kupitia malaika. Akamwambia Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Yaani maana yake Mungu yuko hapa hapa na huko unakimbia naye, na hata ulivyokimbia wale Wamidiani wamekimbia na Mungu yuko ndani yako. Kuna wakati unakimbia, yaani Mungu naye anakimbia na wewe, alafu anasema Mungu ameniacha. Mungu ana kawaida ya kukimbia na mtu. Unanielewa? Herode anataka kumwangaliza mtoto, akamwambiaje? Yusufu, mchukue mtoto na mama yake, kimbia. Hakusema anapambana, alikimbia. Kuna wakati unapitia magumu, unafikiri Mungu amekuacha mbali. Mbona labda niende nikalime mpunga Mfakara, labda ndio Mungu yupo kule. Sikiliza, Mungu ana akili sana, akitaka kutembea na mtu anakukunja kunja, ili akija muhitaji usiseme hili nalo limezidi kuniomba. Unanielewa? Akitaka kutumia, kuna mahali anakukunja kunja sana, utakatwa hivi. Ukizoea anakukunja hivi, ukizoea anakukunja hivi, ukizoea anakukunja hivi. Kwenye njaa utapita, kwenye kiu utapita, kwenye hasara utapita, kwenye kutemewa mate utapita. Hapo pote Mungu anataka ukikutana na watemea mate uwe na neno la kuwasaidia, usiwe na neno la laana. Hujawahi kutemewa mate hadi uzee huu afuje mtu akutemee mate, tutashusha laana mpaka unakaa chini. Ndio maana Mungu anajua vichwa vigumu utakavyoenda kuviongoza. Kama una huduma ya kichungaji ndio zaidi sana. Kuanzia unaokoka huelewi. Kila kitu ni mlima. Mungu anakuambia kuna haya, kuna haya. Kuna fisi, kuna bata, kuna kunguru, kuna atakueleza aina zote za watu na utazipitia kwa vitendo. Siku nyingine unajiandaa vizuri kwenda kesho. Kinachokuja kinakuja kinakukata kiuno mkaa. Kuinuka haiwezekani. Unasaziwa kanguvu kidogo, kama ukijivuta utaenda. Mjanja si mtu. Na wanaanzaga maneno mazuri kwa kusema kweli. Kusema kuna mmoja mimi alinitumia message Ijumaa. Kwa kusema kweli, nikamwambia njoo.
Alafu yuko hapa hapa anasikiliza, ananienjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia bwana wewe enjoy. Na wengine wajanja. Mwambie mchungaji, mzee, haiwezekani. Ngoja niwasilishe kwa katibu yatakufikia. Mbona unacheka sana? Au ni wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie basi tumalize. Mimi namaliza. Najua ushachoka sana, yani. Hata hivyo tu ni ile kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe anataka amalizie. Angalia Waamuzi 7. Tuangalie mstari wa 4 mpaka wa 7. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwea pamoja nao, ndiye atakayekwenda pamoja nao, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nao, basi mtu huyu hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeyalamba maji kwa ulimi wake kama vile alambavyo mbwa. Tuangalie mstari wa 5, 1, 2, 3. Basi akamleta, unafika, hebu fika wa 5 hapo tuangalie pamoja. 1, 2, 3. Basi akawaleta watu chini majini. Ehe. Bwana akamwambia Gideoni, ehe, kila mtu atakayelamba maji kwa ulimi wake, ehe, kama vile alambavyo mbwa, ehe, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya wale waliokunywa kwa kulambalamba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioyalamba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mkono wako yako, lakini watu hawa wote wengi na waende zao kila mtu mahali pake. Ishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anataka kufanya wokovu, kuwatoa katika utumwa ule nilikuwa naeleza. Midian wamewatesa sana. Malaika amemtokea Gideoni, anamwambia sasa nataka nikutumie wewe. Anamtumiaje? Anamwambia usipeleke watu wote. Kuna watu wenye sifa hizi. Ukiona amefika kwenye maji akapiga magoti akayanywa kwa mdomo au kwa kuyachota amepiga magoti, usiendelee. Hapo kuna fundisho. Maana kama ni vitani, ukishapiga magoti hivi ukainama, jamani, adui hakumalizi kweli? Alafu akasema na mtu mwingine nisiyemtaka ni huyu, ni yule ambaye atafika anayanywa kama mbwa. Mbwa apigi magoti lakini anainama. Jamani, hivi adui ukifanya hivi akumalizi? Akasema lakini ukimwona mtu amefika kwenye maji akayalamba, maana unachukua pa unayanywa huko, unaangalia huku na huku, yaani unakunywa kidogo, lakini unaelewa niko wapi. Anasema huyu nenda naye, na ndivyo maisha yanavyopaswa kuwa. Huku unatafuta mkate, huku unajua nimeokoka, huku unajua nipo duniani na Mungu wa dunia hii ni shetani, bila kusahau kwamba nina tiketi ya kwenda mbinguni, bila kusahau kwamba nimeokolewa. Huku unahangaika na maisha madogo madogo, huku unatoa macho kwenye wokovu. Yes, shetani asije akanikuta. Unapima kila kitu. Huyo na akawabana kwa kiu, kiu kali, lakini Mungu aliruhusu ile kiu kuwajaribu, wakabanwa kiu hatua ya mwisho. Alafu akawaambia wazungushe, usipite njia ya karibu, ili wakifika kwenye maji wako hoi. Kwa hiyo wanatembea, anawapa chakula, wanatembea, tunataka maji, ndio tunaenda kwenye maji, anawapa chakula, wanatembea, anawapa chakula. Mwisho wa siku sasa kiu imekuwa kubwa, ndio wanaona maji yale, anawaambia wakukimbilia kimbilia, anywe, wakuona hana kiu aache. Wote wakakimbilia, yeye akakaa pembeni anaangalia wanakunywaje yale maji. Watu walifika pale 22,000 walizama wakanywa hivi kwa kuinama na kupiga magoti. Kwa nini? Yaani hawaelewi Chochote, kwanza maji. Kumbe inapaswa katika maisha ujue wewe uko vitani na shetani muda wote anakuwinda. Kuna wakati zinakuja baraka, zipime. Kuna wakati itakuja sauti ya kuchukiza, ipime. Kuna wakati utakwazwa, pima hilo kwazo. Kuna wakati utakosa hela, pima. Pima kila kitu kabla hujakitenda, kwa maana yule muovu anatafuta kukuangamiza na Mungu anatafuta kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una akili timamu? Basi umeshanielewa zamani. Nikiendelea kuhubiri, labda ningekuwa nina watu ambao nimewafahamu kwamba hawa kichwa ngumu, ningeendelea kwa ajili yao. Wote mshajielewa Mungu anachokitaka kwako ni nini. Usihangaike, kaa kwenye kusudi. Sio inatokea uzia kidogo, tayari Yesu ushamweka kando. Yesu, si unaona haya? Wewe mwenyewe si unawaona haya? Mpendwa, yeye aliyeumba mbingu na nchi, kabla hujazaliwa aliyaona. Kwa nini akuongoze? Mbona hata Musa aliwaongoza huko? Ile chukua tukufu, akawaambia hivi, Musa, wapitishe katika ile njia ya jangwa yenye bahari. Hakusema hivyo? Kwa si ajabu hata amani ikatoweka hata ya nchi. Hutamwabudu Mungu kwa sababu amani ya nchi imetoweka. Ilikuja mabomu hapa. Tulitafutana. Nasikia anacheka. Tulitafutana. Watu wanasema mzee, nikamwambia tangazo limetoka. Serikali imesema hatutii mamlaka, sawa. Serikali imesema nini? Hapana, lakini mimi mzee nisiji. Sikilizeni. Sio kila siku ina raha. Kuna siku Mungu anaruhusu karaha ushinde. Umeelewa? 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 Sugu ya mtu inatengenezwa kwa maumivu. Ukiona mtu ana sugu kwenye mkono, alipiga push up kwenye changalawe. Ndio hiyo sugu inatokea. Hata unaweza ukamfinya asiumie. Ni kwa sababu amepiga push up kwenye changalawe. Kwa hiyo Mungu anataka tujae sugu. Akikwaza mtu unambariki. Ukilala njaa unalala unaimba pambio. Ukifungwa kama Paulo na Sila unalala unapiga mapambio. Yaani kuna sugu za rohoni, na hizo sugu za rohoni hazitengenezwi na neno la madhabahuni, zinatengenezwa na maisha ya nyumbani unavyoishi. Baada ya hili neno ukifika nyumbani unakuta kizungumkuti. Unaishije katika hicho unachokutana nacho? Ni hayo ndio yanayotengeneza sugu za rohoni, kiasi kwamba unaweza ukamkwaza mtu mpaka hatua yako ya mwisho. Kesho akakutembelea na sukari, chumvi na majani ya chai na hela, akakupa kwamba nataka uishi siku nyingi, usife. Usife. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anataka watoto wake wote wote wawe mashujaa. Wawe? Kwani Gideon aliambiwa Bwana yuko pamoja nawe nani?
Shujaa.
Aliambiwa ni nani?
Shujaa.
Shujaa. Mtu yeyote anayewaza mawazo mema katikati ya makwazo, huyo ni shujaa. Mwambie jirani, wewe ni shujaa. Mwambie kwa makazo ya mke wako, wewe ni shujaa. Mwambie kwa makwazo ya mume wako, wewe ni shujaa. Mwambie kwa makwazo ya watoto wako, wewe ni shujaa. Mwambie kwa makwazo ya nyumbani kwako, wewe ni shujaa. Mwambie kwa makwazo ya wazazi wako, wewe ni shujaa. Hakuna mtu wa Mungu ambaye sio shujaa. Utakaa katikati akaapo shetani, hapo akaapo shetani, lakini walishika jina langu. Huyu ni mtu wa Mungu. So uwe mwepesi na kuomba, usiwe mwepesi. Dhahabu ukiitie kwenye moto ndio inang'aa kuliko jana. Weka karatasi hapo. Utalisahau. Haulijui tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakuwa leusi, ndio hapo mtu akikwaza utamuona na ingia. Baba mchungaji hataki kumwangalia usoni nini? Ameshakuwa mweusi, anaunguzwa. Sikiliza, ukiunguzwa ung'ae zaidi ya jana. Wewe ni dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilala njaa, cheza sifa kuliko watu wote humu ndani. Sio kila mtu ajue ulala njaa. Utaona tu ujio wake kwanza anachelewa kidogo. Afu akifika utamjua tu huyu amelala njaa. Kwa ana mkifurahi yeye ndo anaona wivu. Anaona inafurahi gani alikuwa. Alikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipookoka nilikuwa sina nguo nzuri. Mimi nina jinsi zangu huku zimeshika kabisa, alafu hapa zimechanwa chana. Kwa hiyo kuivaa unakaa kwanza kwenye kitanda. Moja kujiandaa, mbili kujitayarisha, ingia. Sasa nimeokoka. Nikasema ngoja ninunue nguo za kusalia. Zile nguo za kusalia ndugu yangu ndio nguo za kusalia, za kusalia kweli. Nikija watu wanabadilisha, watu wanavaa suti, watu wanavaa kwa mama ndo usiseme, kina mama Itiko, wewe ni pamba pamba. Nilikuwa nakaa pale na mtumbi, yani tawala. Nikutupia tu mdogo mdogo, unaangalia tu viatu, jana alikuja na huku. Mimi nikijiangalia, naangalia kina Rockson suti kwa suti. Nikijiangalia mimi nina tushati twangu tuwili, sina pasi ya kunyosha mzee. Sasa nilichokifanya, kuna ile sijui sasa sijui ni Kiswahili kizuri sasa, katibu usije ukanilukuu vibaya. Utulie kidogo. Unasema unajitoa ufahamu. Nikajitoa ufahamu. Nikasema hapa mimi kama sio kuacha wokovu kitu gani? Nikajitoa ufahamu. Kwa hiyo kuna kile kipindi cha kuimba tenzi, mzee Simba anapanda. Mungu amekaa kwenye, alikuwa na kiti kwa sababu Mungu amekaa kwenye kile kiti chake anatusikiliza. Ame. Yaani namfuata mzee Mgina pale nyuma kabisa, mzee Mgina namlenga, najua sikio hili hapa. Ame. Ame. Hii hapa kila nilikuwa na sauti. Yaani chula ana nafuu. Haina namba, sio namba 4, sio nani. Yaani ewa ni hatari. Hapo nafanya nini? Kila nikijikagua najiona mimi mbona ndo duni. Kwa hiyo hebu nijifurahishe katika Bwana, naye atanipa haja za moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajitoa ufahamu, kila siku nina shati yangu ile ile. Sasa Maitiko alikuwa anapenda sana kugeuka nyuma. Anapenda sana. Sasa mnaimba kidogo, kuna kile cha kuchekecha hivi kile. Cheka cheka cheka. Wewe ulikuwa unapiga kile cha twi twi. Hivi alikuwa anapiga hivi nani? Mama Mgina. Alafu cha hivi wewe. Sasa unajua unaona anapiga kichwa pa. Anaangalia shati yangu. Kila akigeuka nyuma najua anaangalia shati yangu. Kumbe hana habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja wakakaa kikao. Oxon akaniletea taarifa. Tumekaa kikao ndio. Tukasema wewe unachochea sana. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Yaani wewe unapitia magumu sana. Alafu tumejiandaa tutakutembelea nyumbani. Mwana wa Mungu ndo mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifarijika sana. Lakini mpendwa, kadiri ya miezi kama 6 hadi 7 nilikuwa nina shati mbili. Kiatu changu nakumbuka kilitoboka mpaka ile sole, ni zile sole inaanza kwanza kukatika hapa. Inakatika kama. Ukiliburuza sana, hiki cha huku kinanyofoka. Sasa kwenye mvua kama umevaa socks, socks ndio inatangulia chini kule. Sasa pale unabeba kila kitu kono kono, wewe unafagia, vinaingia kwa ndani. Ukija kanisani lazima wajue fulani ameingia hapa. Maana kuanzia pale mchanga ta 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 mpaka unakwenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho nyingine ananiambia wewe, wokovu unakuzuzua wewe, wokovu unakuchanga. Nani ameokoka anaishi kama wewe? Roho nyingine ananiambia Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu ananitengenezea. Imefika kipindi nikaenda Tanga. Hapo nishabarikiwa barikiwa kidogo, ninatunguo tunguo, ninatu viatu viatu, nikaenda Tanga. Nilikuta mchungaji Kanyawana, Ana hilo shati. Halieleweki.
Afu humu pashapasuka kwenye kola. Alo, zile nguo zote nilizokuwa nimeenda nazo nzuri nzuri nilimwachia Kanyawana. Kwanza nilipiga hesabu, nikavuta nyuma fikra, nikavuta nyuma jinsi mama alikuwa akigeuka nyuma na hisi kwa ananiangalia mimi, kumbe ana habari zake. Yaani nikasema Kanyawana ni mchungaji leo, yuko mbele ya watu na shati hilo, anavyojisikia ndio vile nilivyokuwa najisikia. Tena mimi na nafuu nilikuwa nyuma ya watu, yeye anakaa hapo, nikajisikia vibaya sana, nilimwachia mashati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe vile Mungu ananiandaa, anajua mwanangu, unataka uje, usidharau watu. Hivi ukiona mchungaji anakola imepasuka, useme hilo ni chungaji. Kama uliwahi kupitia nilipopitia, hautasema hilo ni chungaji, utaenda kununua shati umvike. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisumbuke na wamama ambao kazi yake ni kukuangalia kichwani mpaka miguuni, hajawahi kupita kwenye moto na kiingizwa anatoka. Ukipita kwenye moto ukimwangalia mtu hata kama yuko uchi, sana sana akili itakayokujia ni nguo gani zinaweza kumwenea huyu. Ndio swali la kwanza litakalokuja. Na kama una hela utamwambia kuna magauni haya kapunguze uvae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kanisa limejaa vijembe, hakuna Mungu. Kanisa liko wako wanaangaliana chini mpaka juu, hakuna Mungu. Kanisa kila siku wanabadilisha manguo, hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameshamwacha nyuma. Kuna wakati unaweza ukawa na kila kitu na kikapotea kwa makusudi, ujue njaa inavyofanana. Paulo anasema katika njaa, katika upanga, katika hatari, katika kuwa uchi, katika hatari mara nyingi, sijui hatari za mito, hatari za majini, sijui hatari za nini, hatari za wanyang'anyi na ndugu wa uongo. Kumbe hata ndugu wa uongo wanaletwa kukuandaa wewe kihuduma. Kuna wakati wanakuja ndugu wa uongo kukuandaa kihuduma. Ukihubiri hivi eti amehubiri vile, ukija hivi eti amekuja vile, ukichelewa ibada eti amechelewa, ukiwahi ibada eti amewahi. Kila kitu wanakukosoa. Hao ndio ndugu wa uongo. Paulo anasema hata ndugu wa uongo yeye aliwabariki, hawakumtoa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo ndugu wa uongo kwa kusudi wewe upate sugu za kiroho za kuvumilia na kufika mwisho. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Kuvumilia lazima uwe na sugu. Ukiona hapa kuna moto, mtu ameweka kidole, ni ujue na sugu. Seli zishakufa hapo, connection haipo. Yaani huyu ni mfu, anasubiri Yesu akifufuka, Yesu akiuishwa, naye ndipo atakapomfufua na yeye, ndipo atakapokuwa hai na yeye, huyo atastahimili. Lakini wewe una kangozi kako kama kanani kaesau na manyoa manyoa, hajui kuhangaika, ukaweka hivi mkono, sekunde hiyo hiyo utapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu si anaijua dunia, ndio maana anakupitisha hapa, kesho pale, kesho kule, kesho kutu unalala njaa, kesho kutu unapata manguo kibao, afu anakuchungulia. Unapata nguo afu anakuletea mtu asiye na nguo, afu anakaa pale, Mungu anakuangalia. Kwa jinsi nilivyozipata kwa tabu, na yeye atafute, simpi mtu. Leo navaa hii, kesho iva, mpaka walikome. Nisikilize, zikiisha hizo utaona zingine. Utavaa mpaka si ya kuvaa sana. Ukiona mtu mwenye uchi mvike, utavaa sana. Si ya kupata chakula kingi, ukiona mwenye njaa mlishe, utakula sana. Usiwe na mkono wa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipato kinaongezeka kwa kutoa. Hesabu za Mungu ni tofauti na hesabu za watu. Watu wanasema moja jumlisha moja ni mbili. Hesabu za Mungu zinasema moja toa moja ni mbili. Ukiwa na moja ukaitoa, Mungu anakupa mbili. Ukiwa na moja ukaificha, Mungu anasema hapo unapata sifuri, na hata ile moja nayo ataitaka. Angalia, una familia. Kwa mfano mimi na watoto wawili wale, na mke wangu hajambo, uongo mbaya. Sawa jamani? Kwa hiyo inawezekana kuna watatu hapo. Anakula kimya kimya, kisilence, hamuoni lakini yumo. Leo mtindi, hataki dagaa. Kesho anabadilika. Kwa hiyo kuna hesabu nyingine haisionekana, si ndio? Tatu, kuna yeye mwenyewe. Nne, kuna mimi. Ngapi? Tano, si ndio?
Alafu una 4,000. Utakumbuka zaka? Utakumbuka zaka? Hebu unakaa chini, mkawa 1,000. Dagaa za 500 vinafeli, mnaanza tena. Tuangalie, tuondoe dagaa, tununue tu mchicha. Mchicha wa shilingi ngapi? Kwa 250. Loi kwa kweli mchicha hapendi. Mnakaa tena. Hazi hesabu zinakataa, zinakataa. Utakumbuka zaka? Alafu Mungu yuko hapo hapo anakuchungulia. Na amekupa kwa makusudi 4,000 hii, afu anakaa hapo, Mungu anakuangalia. Mwenye akili ndiwe anayelamba maji huku anatazama. Sawa? Sio lazima nishibe. Sio lazima mradi watoto walale hawajui kama mimi ni maskini nilofa. Watoto tu wajue baba na yeye yumo, inanitosha, kesho takula. Ukipiga hesabu hizo utachukua pale 400, utaificha mbali, hii ni ya Mungu, sijui na mia ya sadaka, afu zile mtabanana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, hiyo 4,000 kuna saa inawezekana ikawa ndo saa ya mwisho, hutaona tena kipato cha 4,000 maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitatokea upate kipato cha 4,000 tena maishani mwako, ni pito. Sasa angalia mwenye mjinga. Mjinga akishaona 4,000 kwanza ashukuru. Mbili, hata huyo Mungu mwenyewe anamwambia tulia. Unaona? Sasa choyo na choyo, choyo, Mungu anampiga Pepsi, na ikiwezekana hata watoto anakuja, maisha yenyewe magumu, kuna 2,500 hii. Angalia angalia wewe mwenyewe. Jiongeze. Kwa mimi ndo niwe mboga afu uwe ugali. Maana na wewe ujiongeze na wewe uwe chakula maana yake. Si ndio? Jiongeze. Jiongeze 2,500. Hapo na 1,500 imebaki. Huyo kwenye supu. Anaagiza supu huyu, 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 huyu. Anakaa vizuri. Ndo anakuja. Hamjaniachia na mimi hata kidogo. Mbona wewe ndugu yangu maisha magumu lakini unatoa kitambi. Alitokea mwanangu mmoja akamwambia mke wake, unaona maisha magumu haya? Alafu unatafuta mahali, natakiwa nikuoe. Hapa nilikuoe. Kwa hiyo sasa hivi inabidi mahesabu. Mchana hatuli, unakula usiku. Sasa utashukuru sana. Ili mradi tunaona tubariki ndoa. Yule mtoto wangu alikonda mpaka hivi vikatoka juu. Sikuwa namuita naambia, mwanangu nafunga sana. Mister ameniambia. Amesemaje? Tukae tuongee. Ameniambia kwamba tunatafuta mahali. Nikasema lile jinga mbona nimelifuma mara mbili, liko na chapati za maana, nyama, supu ya nyama linatandika, afu limenenepa. Ndio amekwambia kwamba anatunza. Nikamwambia mwanangu hatunzi. Kwa kweli kwa hasira nilimwita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia wewe unanenepa, mke wako anakonda, unalaana. Mchungaji usiingilie mipango yangu. Hii ni mipango ya ndoa yangu, familia yangu. Kwa sababu kuna kubariki ndoa mbele. Unabarikije ndoa mbele wakati kila siku nakufunga unakula wewe? Anakula sio chini ya 3,000. Alafu anamwambia mke wake, tuvumilie, tunatafuta mahali. Kwani 3,000 isingewatosha? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kuwa mtumishi wa nani? Alafu na mwingine ni yule ukimwambia 2,000, yaani kwanza akishagundua huna hela, mapokezi yake utayaona. Huyo naye ni hatari kwa wanawake. Anasikia kabisa unakuja tu tu tu. Ukistaiwa sana uwe na watoto tukubwa kubwa. Unasema kampokeni baba yenu huko. Vinginevyo alo utaingia, utatafuta pa kuziweka mwenyewe, utatafuta kiberiti uwashe mwenyewe. Kwanza najisikia hapa kiuno kimekata. Kiuno kinakata mimi nikiwa sina hela tu. Mahesabu mbona mahesabu magumu? Sasa kuingia jikoni ni kujivuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa mtumishi wa nani? Kwa jinsi hii. Mungu anataka mtu gani? Mungu anataka mtu ambaye mwanana. Mwambie jirani mwanana. Mwanana anageuka kila kona. Mwanana ukimkalisha na maskini ni maskini. Ukimweka kwa matajiri ni tajiri. Ukimweka kwa wenye mwanana anaendana na kila hali huku akitunza utakatifu. Tupe nguvu ya ushindi.
Katika kama madhabahu hii kijebu hawakuleta sadaka bure, hawakuja mahali hapa bure. Wewe umewaita, najulikane umewaita, najulikane umewaita. Yesu, najulikane umewaita. Angalia wazee, angalia vijana na watoto, ijulikane umewaita. Angalia mama hawa, najulikane umewaita katika jina la Yesu. Bwana nitumie, Bwana nitumie, Bwana nitumie. Nataka watoto wako watoke na baraka. Yesu, naomba nguvu zako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunitia nguvu hata kufika kwenye ibada hii, ibada takatifu. Nami leo naomba rehema, naomba toba kwa mambo yote niliyotenda yaliyo kinyume na mpango wako. Nipe nguvu ya kukaa panipasapo. Ni kweli nimejua napaswa kutulia mbele zako, lakini nguvu ya kutulia mbele zako sina. Naomba nguvu ya kukaa nafasi yangu. Endelea kujiombea.